Mungu alipomuumba Adamu wa kwanza kwenye Mwanzo, andika Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Baada ya kumuumba, mstari wa 15 Mwanzo sura ya pili, anamwambia akaweka, akatengeneza bustani, akamweka mwanadamu ailime na kuitunza. Alafu mstari wa 16 17 akampa maelekezo namna ya kuishi katika uwepo wa Mungu kwenye bustani ya Edeni. Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3 na ule mstari wa 23 na wa 24. Adamu alipoacha kusikiliza maelekezo ya chanzo akiwa katika nafasi yake, akasikiliza maelekezo mengine ya shetani ibilisi, Mungu alimtoa katika nafasi na ile mamlaka aliyopewa kutiisha na kutawala vyote vilivyoumbwa pamoja na malaika na Lucifer ambaye sasa hivi ni shetani ibilisi, alikuwa chini ya Adamu wa kwanza. Alipokubali kusikia sauti ya chanzo kingine, Luciferi alipompa nafsi yake, Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 6 mstari wa 16, yoyote yule unayekubali kumpa nafsi yako na kumtii na kumsikiliza, utafanya kuwa ni mtumwa wa huyo. Adamu wa kwanza akafanya kuwa ni mtumwa wa shetani ibilisi, na ile mamlaka aliyopewa ikachukuliwa na shetani ibilisi, kwa sababu nafsi yake aliamua kusikia kutoka kwa chanzo kingine ambao ni nyoka, shetani ibilisi. Amesema kuna utumishi wa mauti na kuna utumishi wa nini uletao haki. Warumi 6:16. Kwa kutokutii Adamu wa kwanza, mauti ikaingia ikaenea kwa wanadamu wote. Mtu akaingia katika dhambi, akatengwa, akafarakanishwa na nani? Na Mungu. Ilimpasa Mungu ambaye ni Roho auvae mwili wa mwanadamu, aishi katika maisha ya kibinadamu ya kawaida. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Andika. Emmanuel. Ilimpaswa mtu mwenye mwili, mwenye hisia za kibinadamu aje atii kile ambacho Adamu wa kwanza alishindwa kukitii, ili haki na ile mamlaka aliyopoteza Adamu ya kwanza iweze kurejeshwa mikononi mwa wanadamu wote. Ndio maana Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 hadi 11, yeye ambaye sawa na Mungu alijishusha akawa mwanadamu wa kawaida. Ni kwa sababu gani alijishusha? Ni ili aweze kumrejeshea mamlaka yule mwanadamu aliyepoteza mamlaka hapo awali. Nisikize vizuri. Kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9 tunamwona shetani anamuonyesha Yesu Kristo milki zote za ulimwengu na fahari zake. Anamwambia, ukinisujudia nitakupa hizi zote. Njia sahihi ya ile mamlaka na milki ya ulimwengu yote kurejeshwa kwa jamii ya wanadamu haikuwa Yesu Kristo kumpa nafsi yake, kumtii, kumsikiliza shetani anasema nini. Yesu Kristo kama Adamu wa mwisho hakupaswa kufanya mistake, makosa ambaye Adamu wa kwanza aliyoyafanya. Adamu wa kwanza alimpa sikio lake nani? Alimpa nafsi yake shetani ibilisi. Hapa shetani tena anarudia kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 na 9. Ukinisujudia nitakupa miliki yote hii na utukufu wote. Njia sahihi ya kurejesha hiyo mamlaka ilikuwa ni kupitia utii utakaotokana na Mungu aliyeuvaa mwili, yani Emmanuel, Yesu Kristo, ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa ajili ya kuwapatanisha wale waliokuwa wamefarakanishwa na kuwekwa mbali na Mungu. Anasema kwenye Waefeso sura ya pili mstari wa 13, andika Waefeso sura ya pili mstari wa 13 na 18. Anasema katika damu ya Yesu Kristo tuliyekuwepo mbali na Mungu, tumefarakanishwa, tumewekwa karibu. Katika yeye huyo tunayo njia sisi sote ya kumkaribia Baba kwa roho moja. Yohana sura ya 12 mstari wa 31, Yesu Kristo anamuita shetani ni mkuu wa ulimwengu huu, ni mkuu wa mfumo wa ulimwengu huu wa dunia. Hata Paulo mtume anaandika kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 pale, anamuita ni mungu wa dunia hii, Mungu ya small letter, herufi ndogo, akimaanisha sio Mungu wa dunia. Kuna tofauti kati ya dunia na ulimwengu. Dunia ni mito, bahari, milima, ardhi, mabonde, hiyo ndio dunia. Ulimwengu ni mfumo unaotenda kazi ndani ya dunia. Mungu na mkuu wa mfumo wa dunia hii, sio dunia, mfumo wa ulimwengu huu ni shetani Ibilisi. Nikafundisha nikasema, kupitia viburudisho, burudani, mipira, muziki, filamu na mambo kadha wa kadha, anayeinjinia nyuma ya yote hayo ni shetani Ibilisi, na lengo lake ni kupofusha fikra, kuifanya mioyo ya watu isimtazame Kristo, isimtazame Mungu, bali mioyo ya watu iwe kwenye burudani, iwe kwenye vitu, iwe kwenye mziki, iwe kwenye mpira. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikize vizuri. Amezungumza.